Mwalimu Mageni, nawakilisha mkoa, viongozi wote, wakurugenzi mlioko hapa, viongozi wetu wa dini, tunawashukuru sana, mmeunganika na sisi, wakuu wa vyuo, walimu na wanafunzi. Wanafunzi woye! Aha, hebu tusikie kama kweli mtanisikiliza. Wanafunzi oye! Haya, twende hivi. Mimi naanza sauti ya juu sana na nyie muende juu kuliko mimi. Nikishusha mnaongeza, nikishusha mnaongeza, nikinong'oneza nisikie kelele mpaka jumba hili litikisike. Wanafunzi oye! Wanafunzi oye! Wanafunzi oye! Haya, ndugu zangu, na mimi nafurahi sana kupata fursa ya kuja kujumuika nanyi leo katika kuadhimisha siku ya kimataifa ya wanawake na wasichana katika sayansi. Ni siku muhimu sana, imetengwa na dunia kwa sababu bado tuna fursa kubwa ya kupata wanasayansi wengi na wazuri kutokana na wasichana na wanawake ambao mpaka sasa hivi hatujafanikiwa kuipata kikamilifu. Takwimu zinatuambia wanasayansi wanawake duniani ni takriban asilimia 36 ya wanasayansi wote, asilimia 36. Lakini tunajua wanawake ni wengi kuliko wanaume. Hapa Tanzania sensa yetu inaonyesha kwamba asilimia 51 ya Watanzania ni wanawake. Kwa hiyo ungetarajia ukiangalia wanasayansi walao basi nusu wawe ni wanawake, nusu wanaume, na hasa kwa Tanzania walao asilimia 51 wawe ni wanawake na hiyo asilimia 49 wawe ni wanaume. Lakini kwamba hatuna wanawake wa kutosha katika sayansi inaonyesha kwamba maendeleo yetu duniani na hata hapa nchini hatujatumia kikamilifu kuhakikisha kwamba tunafaidi vipaji na uwezo wa wanawake katika kuendeleza nchi yetu. Kwa kadiri tutakavyoweza kuongeza wanawake katika sayansi, tunajiongezea fursa ya kupata wanasayansi walio bora ambao watasaidia sana katika kuendeleza nchi yetu. Ndio maana Umoja wa Mataifa umeona umuhimu wa kuwa na siku maalum kama hii, kukumbushana, kuhimizana na kuhakikisha kwamba tunawatia moyo hasa mabinti zetu wanaosoma waone umuhimu wa kuelekea kusoma masomo ya sayansi tuweze kupata wanasayansi wengi duniani. Na kama alivyosema Mheshimiwa Mary Prisca Mahundi, ukisoma sayansi mbeleni unaweza ukasoma chochote. Ukisoma PCM, ukisoma PCB, form 5 na form 6, chuo kikuu unaweza ukasoma chochote. Unaweza ukasoma sheria ukitaka. Na ukiwa na degree ya kwanza engineering ya hisabati, hiyo degree ya kwanza inaweza ikakusaidia wewe ukafanya masters ya uchumi, ukasoma mambo mengine. Lakini ukienda masomo ambayo sio ya sayansi, kwenye tahasusi combination ya form 5 na form 6, umefunga mlango. Huwezi kusoma combination ambayo sio ya sayansi high school halafu uende ukasome engineering. Lakini unaweza ukasoma combination ya sayansi high school ukatoka ukaenda ukasoma masomo mengine. Kwa hiyo ni muhimu sana tuhimizane, wengi zaidi wajitokeze kusoma sayansi, hata wanaume waongezeke wengi. Lakini kwa kweli mahali ambapo tunahitaji kuongeza bidii ni kuhakikisha kwamba tuna wanasayansi wa kike wengi zaidi. Na sayansi ni muhimu sana katika maisha yetu. Na mara nyingine tunasahau jinsi dunia ilivyobadilika kwa sababu ya sayansi. Hivi leo mtu angekwambia, kwa wale wenye umri mkubwa kama mimi, kwamba itafika siku unachukua simu umeshika hivi tu unaongea kwa video call na mtu yoyote aliyeko mahali popote duniani, usingeweza kuamini. Lakini haya ni maendeleo ya sayansi, ni maendeleo makubwa yametuwezesha kwenye mawasiliano. Unapiga simu, unaongea na mtu mahali popote. Hapo muda miaka karibu 30 iliyopita hapa nchini ilikuwa lazima uwe na simu ya mezani kama unataka kupiga simu uongee na mtu. Leo hii simu unatembea nayo mfukoni. Haya ni maendeleo ya sayansi. Wenzetu wanaendelea huko, sisi hatuwezi kubaki ni watumiaji, lazima na sisi tuingie katika ule mpaka wa sayansi, tusukume mbele kuongeza mafanikio. Na katika nchi yetu tunahitaji sana sayansi katika nyanja mbalimbali. Natoa mfano wa kilimo. Maendeleo ya kilimo hatima yote yanategemea sana maendeleo ya sayansi, halafu Teknolojia inayotokana na sayansi hiyo. Na mfano ni wazi, nchi zilizoendelea duniani sasa hivi ni chini ya 10% ya watu wanalima na kuzalisha mazao yanayotosha kulisha watu nchi nzima na kuuza nje ya nchi. Kuna nchi ambazo ni 5% tu ya watu wanafanya kilimo, lakini hakuna shida ya chakula, kinazalishwa cha kutosha na wanauza nje. Hii ni kwa sababu tija ni kubwa katika kilimo, na ili tija iongezeke lazima uwekeze, ujue sayansi ya udongo, aina ya mbolea na aina ya kilimo, na haya yote ni sayansi. Sisi kwetu takriban 58% ya watu ndio wanalima, na bado tunaagiza hata mafuta ya kula, kwa maana bado hatujatumia kikamilifu sayansi yetu kuongeza tija katika kilimo, watu wale washibe. Na mnafahamu bei ya chakula ikishuka kwa sababu tija imeongezeka, mkulima atapata kipato kikubwa, lakini mfanyakazi atanunua kidogo kiasi kwamba kutakuwa hakuna sana presha ya kuongeza hata mishahara, itaongezeka kadri ya mahitaji, lakini gharama ya maisha itapungua. Labda nirudie tena, kwenye sayansi kutatuwezesha sisi kuhakikisha kwamba tunazalisha kwa wingi zaidi kwa ekari moja, na hivyo kwamba bei ya chakula inaweza ikashuka sana, lakini kipato cha mkulima kikaongezeka sana. Mahali anapopata magunia 10 katika eneo, akipata magunia 60, hata bei ikapungua kwa nusu, anaweza kawa amepata kipato kikubwa zaidi. Lakini wale wengine ambao wanatakiwa kusukuma maendeleo ya viwanda watapata chakula kwa bei rahisi, na hiyo itakuwa gharama ya kuendeleza sekta nyingine inakuwa si kubwa sana. Katika afya tunaona maendeleo ya sayansi hapa nchini, tunanufaika. Hapa Benjamin Mkapa sasa hivi mtu aliyepata shida ya figo, unaweza ukaenda ukampa figo yako ikachukuliwa moja, maana tuna figo mbili, akawekewa na anaendelea kuishi. Haya ni mafanikio makubwa ya serikali yetu ya kuwekeza katika afya. Lakini utaalamu huo ni sayansi. Wanasayansi huko duniani wamegundua, sio kupiga ramli, wamegundua unaweza ukamtibu mtu kwa kuchukua figo ya mtu mmoja ukamwekea mwingine akaendelea kuishi. Hiyo ni sayansi, sio ramli, sio kubahatisha. Maendeleo ya sayansi katika tiba yamepelekea sasa hivi umri wa kuishi wa binadamu unaongezeka sana na vifo vya watoto vinapungua sana. Bado kuna nafasi kubwa sana ya kuweza kuendeleza sayansi katika tiba kuhakikisha kwamba tunazidi kuboresha maisha ya watu wetu. Wenzetu wanawekeza sana katika sayansi, wanasayansi wazuri wanaofanya kazi nzuri. Sisi tunafaidi matunda ya sayansi hiyo. Leo unaweza ukafanyiwa sio operation ya kupasuliwa kifua, siku hizi wanaweza kukuingizia kifaa humu, wakatumia kompyuta, wakaangalia, wakafanya shughuli kwenye kifua chako ndani karibu na moyo wako, hawajakupiga kisu kifuani. Hayo ni maendeleo ya sayansi, na ni muhimu sisi wote tuchangie katika sayansi, na ni muhimu sana wanawake wengi, wasichana wengi waingie kwenye sayansi, kwa sababu humo ndani tutapata na wasayansi wabobezi. Kati ya wanasayansi bora duniani kuna tuzo moja duniani inaitwa Nobel Prize, inatolewa kwa wanasayansi bora kwenye physics, kwenye chemistry, kuna biology. Yuko mwanamke mmoja Marie Curie, yeye ni kati ya watu pekee waliowahi kupata Nobel Prize mara mbili. Alipata ya physics alafu akapata na ya chemistry. Kwa hiyo tukihakikisha kwamba tuna wanasayansi wengi, tutapata kina Marie Curie humo humo ndani watakaotuwezesha kugundua namna ya kupambana na changamoto zetu. Kwa hiyo mafanikio ambayo sasa hivi serikali imeyafanya katika elimu, katika mambo ya tiba, katika hospitali zetu yamefanywa kwa sababu kuna wanasayansi mahali fulani huku duniani wamewekeza, wamefanya utafiti, wamegundua, wanagundua dawa za kutibu na wanagundua teknolojia ya kutibu vizuri zaidi. Sayansi ni muhimu hata katika usalama wa nchi yetu na nchi zote duniani. Kwa kuwekeza katika sayansi kwa kweli si swala la kuchagua. Sisi, na hili nitalisema sana, tunalalamika tulitawaliwa na nchi nyingine, walituzidi kwenye sayansi na teknolojia.
Walikuwa na uwezo wa kusafiri kutoka Ulaya, wanapita Atlantic bahari, wanazungukia kusini mwa Afrika, wanaingia bahari ya Hindi, wamekuja hapa, halafu wana mizinga na bunduki, sisi mikuki na mishale, wakatupiga, hatimaye wametutawala. Tumetawaliwa miaka mingi kwa sababu wenzetu walikuwa wametutangulia kwenye sayansi na teknolojia. Rasilimali zetu, namna ya kuzitumia nchini, uwezo wa kuzitumia, uwezo wa kuzivuna ni swala la sayansi na teknolojia. Ni jambo muhimu kuleta wawekezaji kuweza kuvuna ili tufaidi matunda, lakini lazima tuwekeze katika sayansi na hatimaye kwenye teknolojia, kwa sababu ilikuwa ni muhimu zaidi sisi tuwe na uwezo wa kuvuna rasilimali zetu. Hatuwezi, tunahitaji watu kutoka nje waje wavune. Kwa hiyo mbio za kuongeza uwezo wetu wa kisayansi lazima ziongezeke sana, huku ambapo tunahitaji wenzetu waje na teknolojia, kwa sababu walishagundua na waligundua kwa sababu walisomesha wanasayansi wengi. Sisi tuanze kuwekeza kwenye sayansi sasa hivi, vizazi vinavyokuja visiendelee kutegemea, na sisi tuwe na wanasayansi wetu na wataalamu wenye teknolojia waende wakasaidie nchi nyingine kuvuna rasilimali zao, na sisi tufaidi kipato cha rasilimali zao. Kwa hiyo kwa kweli swala la sayansi sio la lele mama, muhimu sana kwa maendeleo ya nchi yetu. China imepiga hatua kubwa sasa hivi, uchumi wa pili kwa ukubwa duniani na unaenda kwa kasi, lakini waliwekeza katika mambo manne kwa muda mrefu sana bila kupepesa macho. La kwanza lilikuwa research and technology, science na teknolojia. La kwanza. La pili kilimo, viwanda, ulinzi na usalama. Mambo manne waliwekeza mfululizo katika swala la sayansi. Walihakikisha hata katika hali ngumu na duni sana, wanasayansi vyuo vikuu wanatunzwa vizuri. Uwekezaji huo sasa umelipa. Tunachukua simu kutoka China, vitu vingi tunanunua kutoka China. Chimbuko la yote hayo ni kwa sababu ya uwekezaji katika sayansi na teknolojia. Kwa hiyo ni muhimu sana kwamba na sisi tuwekeze, na hatutoweza kuwekeza kikamilifu kama tutawaacha wasichana na wanawake nje ya sayansi, kwa sababu tutajinyima fursa. Kuna fursa humo, wanawake, wasichana wana vipaji na uwezo, lakini tukiwaacha wasipowekeza vya kutosha kwenye sayansi, tutakuwa tunashindwa kutumia wigo wote tulio nao tuliojaliwa na Mwenyezi Mungu katika nchi yetu ili kuweza kusukuma gurudumu la sayansi kwenda mbele. Ndio maana serikali yetu imeweka mkazo sana katika sayansi kama ambavyo nitaeleza. Na katika siku hizi kama leo tutapenda na mwakani tuanze zaidi kuleta role models. Leo nimeambiwa mtacheza video ya mwanasayansi Mtanzania anafanya kazi Microsoft. Basi tuonyeshe hizo, kwa sababu wakati mwingine mtu unaangalia yule ambaye amefanikiwa anakupa mwangaza kwamba inawezekana. Ndio maana maeneo ya watu wanaocheza mpira sana wa miguu, ukiangalia tayari kuna watu walikuwa wanacheza mpira, watu wanaiga kwa sababu wana role model. Ndio maana watoto wa walimu, hasa walimu wa kike, watoto wao wanasoma sana, wamemuona mama msomi. Kwa na sisi tunahitaji kuhakikisha kwamba wale wanasayansi waliofanikiwa wa kike wa Tanzania na nje ya Tanzania, tutakuwa tunawaleta waongee na wanafunzi, waone fursa ambazo zinaweza zikapatikana. Sasa nimeeleza umuhimu wa sayansi kwa manufaa ya nchi yetu, lakini watoto wetu, mabinti zetu, ni kwa manufaa yenu vile vile. Ukisoma sayansi ukasoma vizuri, nafasi kubwa zaidi katika maisha na kujiendeleza na hata kipato inaongezeka kwako wewe mwenyewe, na utasaidia ndugu zako na familia yako. Na ndio maana kama nilivyosema, serikali ukiangalia dira ya taifa ya maendeleo inazungumzia sana masuala ya maendeleo ya human capital, na sehemu kubwa kwa kweli ni sayansi. Haya mengine yote yanaweza kama bla bla. Tunaweza tukaongea motivation speaker. Oh, mimi nilikuwa na punje moja ya mchele, leo hii sasa nimekuwa na nimevuna matani punje moja ya mchele. Leave that to motivation speakers. Wanasayansi wako precise, hakuna longolongo. Kwa sababu 2 jumlisha 2 huwa ni 4 tu. Lakini wapiga ramli na kusema maneno tunaweza tukaongea tukatwist maneno tukasonga mbele. Kwenye sayansi we are precise.
Tena mwanasayansi hata akiingia kufanya shughuli nyingine kama Mheshimiwa Mary Prisca anaenda straight to the point. Hakuna yena yena sana kwenye sayansi, kuna kupata matokeo. Kwa hiyo ukiangalia dira yetu inaonyesha huko, ukiangalia ilani ya Chama cha Mapinduzi, chama ambacho kinaongoza serikali sasa hivi, kimeeleza umuhimu wa kuwekeza hasa katika sayansi na teknolojia katika nchi yetu. Na mageuzi yetu ya elimu yanaweka umuhimu wa kufanya elimu yetu iwe bora zaidi, na kuna msisitizo mkubwa katika masuala ya sayansi. Na ndio maana juzi ulivyoona rais wetu kibali cha kuajiri walimu, karibu walimu wote wanaajiriwa walimu wa sayansi. Kwa hiyo ulikuwa umeenda kusoma ualimu mambo ya sayansi, ajira yako iko pale inakusubiri, na fursa hizo zitazidi kuongezeka. Lakini vile vile kwa maelekezo ya rais wetu tumejenga sekondari, ndugu zetu wa TAMISEMI, 26 za wanawake, za wasichana, za sayansi, za mabweni. Kwa hiyo kafanya vizuri, hata shule ya kata unaondoka unakaa bwenini, unasoma sayansi, unashindana na wenzako, unaenda vizuri. Kuna fursa kubwa hiyo kwa wazazi wajue na mabinti zetu kwamba utakaposoma sayansi una fursa ya kwenda kusoma kwenye hizi shule za mabweni ukawa mwanasayansi bora. Na hizi shule amekuwa akizindua rais wetu mwenyewe, jinsi ambavyo ameweka kipaumbele katika sayansi. Amezindua moja Ruvuma, tulikuwa wote, amezindua nyingine Tanga, na hizo zinajengwa, ameagiza zijengwe na za wanaume kwa vipaji, lakini kwa kweli za wasichana zimekuwa za kwanza kuonyesha kwamba hili swala ni muhimu sana, tuende nalo pamoja. Ukienda kwenye bodi ya mikopo, vigezo vinavyotumika kutoa mikopo, kimojawapo ni kipaumbele kwenye sayansi. Kwa hiyo ujue kwamba kama umesoma masomo ya sayansi unaongeza fursa ya kupewa mkopo kusoma elimu ya juu. Tumefanya hivyo makusudi kwamba hii ni nyenzo ya kisera ya kuhimiza watu wengi zaidi wasome sayansi na kisha kwamba wengine wanaenda kusoma sayansi vile vile. Sasa hapa amezungumza Mheshimiwa mbunge hapa kazungumza kuhusu Samia Scholarship, na hii naomba nielezee kidogo. Wanafunzi mpo? Wapi? Mpo? Wanafunzi oye! Hebu tuende juu zaidi basi. Wanafunzi oye! Sasa nisikilizeni vizuri. Rais wetu aliagiza kwa mara ya kwanza tangu tuondoe ile elimu bila ada ya aina yoyote mpaka vyuo vikuu, kwamba tuanze kuwasomesha watu wanaoenda kusoma vyuo vikuu wanasoma sayansi, wapewe sio mkopo, walipiwe gharama zote na serikali, sio mkopo, huji kurudisha hizo fedha. Maagizo yake alileta kwetu. Vitu kama hivyo vinaitwaga scholarship, mahali ambapo watu wanalipia elimu ama kwa kupewa mkopo au kwa kujilipia mwenyewe. Yule anayesomeshwa kwa gharama zote zinaitwa scholarship. Ipo Nyerere Scholarship, iko huko Edinburgh, sisi tunaitaga Edinburgh, alikosoma huko waliiweka kwa heshima yake. Kuna scholarship nyingine huko zinaitwa Mandela kwa heshima yake. Sisi huku wizarani tukaita hii ya kulipia gharama wanaosoma sayansi vyuo vikuu Tanzania waliofanya vizuri tunaita Samia Scholarship. Sasa nisikilizeni kuhusu Samia Scholarship. Hii scholarship inatolewa kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha sita na wakafanya vizuri sana katika tahasusi za sayansi, combinations za sayansi, PCM, PCB na kadhalika. Tunachukua wa kwanza tunaenda mpaka wa 1000 labda hivi. Lakini masharti ni kwamba wakienda vyuo vikuu wakasome hiyo hiyo sayansi. Wanaweza wakasoma hisabati, wakasoma ICT TEHAMA, wakasoma sayansi, microbiology kwa mfano, biotechnology, chemistry, wakisoma uhandisi au elimu tiba, yani pharmacy, medicine. Wakienda huko wanasomeshwa na serikali kwa gharama ya serikali katika kile sisi tulichoamua kukiita Samia Scholarship kwa heshima ya rais wetu aliyotoa maelekezo tuwasomeshe wanasayansi, tuweze kusomesha wanasayansi wengi zaidi hapa nchini. Kwa sababu na yeye alijua ili nchi isonge mbele lazima tuvutie wale wanafunzi wenye uwezo mkubwa kwenye sayansi wakasome masomo ya sayansi. Mmenipata wanafunzi?
Mmenielewa? Mmeelewa somo? Manake wewe ukienda form 6 ukafanya vizuri sana, umesoma kwa bidii, ukafanya vizuri kwenye mtihani wako, kati waliofanya vizuri sana, mwambie mzazi wako, baba na mama, asanteni sana, sasa serikali inanichukua, inaniona mimi ni hazina ya nchi hii, nitakuwa mwanasayansi bora, naenda zangu chuo kikuu, nitasoma hisabati au tehama au sayansi asilia au uhandisi au elimu tiba. Baba na mama, serikali hii itanisomesha, sikuingizi tena gharama baba, sikuingizi tena gharama mama. Serikali imeamua kunichukua kunisomesha ili niwe mwanasayansi bora, kwa sababu Tanzania inahitaji wanasayansi. Hapo vipi? Hapo vipi? Hapo vipi? Na huo sio mkopo, sio mkopo. Unasomeshwa, utapewa na laptop, utasoma umalize. Inaonyesha kwamba serikali hii inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imeweka kipaumbele kwenye sayansi, jambo ambalo ni muhimu. Kama nilivyosema, tuendelee kuwekeza hata kama hatuoni matokeo leo, lakini tusipoanza leo, huko mbele watasema mbona hatukuanza kuwekeza kwenye sayansi. Kwa hiyo natoa wito kwa wanafunzi wanaojua wana uwezo hisabati, fizikia, kemia, biolojia, jipindeni, someni kwa bidii. Fursa hiyo, wewe unaona wewe sijui ni mtoto wa kwanza, wenzako wanne wako nyuma, wazee watakavyohangaika kuwasomesha. Wewe chomoka huko, piga first class yako nzuri sana, piga triple A, unaenda chuo kikuu, unaambia baba na mama, endelea kuwasomesha wadogo zangu, kwa sababu mimi sasa serikali hii inanichukua, inanithamini, itanisomesha, kwa sababu mimi naenda kuwa mwanasayansi au bingwa wa hisabati au bingwa wa tehama au bingwa wa uhandisi au bingwa wa daktari au mfamasia. Hilo moja. Na hilo ningependa kwa siku ya leo wazazi walijue, wanafunzi walijue, na walimu mtuendelee kusaidia kuwaambia, kwa sababu kuna wanafunzi wana uwezo lakini wanasema mimi sitaki kusoma sayansi bwana, nataka nikawe manager. Utakuwa tu manager. Mheshimiwa Mary Prisca hapa kwanza naibu waziri tayari, lakini yeye kasoma science, kasoma engineering, huko baadaye ndio kafanya MBA. Unataka umanager, fanya degree yako ya kwanza kwenye science kwanza, huko baadaye utasoma chochote, kwa sababu sayansi inakufanya uwe unafanya vitu precisely. Hakuna yena yena, hakuna longo longo, kila kitu lazima kinyooke kihesabu, kihisabati. Halafu baada hapo unaweza ukasoma chochote ukaendelea. Lakini si hivyo tu, kuna fursa nyingine. Sasa hilo ndio kubwa lenyewe na limeanza mwaka huu, kwa sababu maelekezo yale yalisema tuanze kuwasomesha ndani, alafu tuanze kufungua fursa kuwapeleka kwenda kusoma nje ya nchi. Wanafunzi hapa Tanzania wanaofanya vizuri kwenye masomo ya sayansi kwa mwaka uliopita na mwaka unaokuja, sayansi ambayo ina hisabati ndani yake, advanced mathematics, ukafanya vizuri ukawa bora zaidi. Mwaka huu tulichagua 50, wamepangwa, hakuna cha kuangalia we ni nani, ni mtoto wa nani. Humo ndani tumepata wanafunzi wa shule za kata, katika wanafunzi bora 50 Tanzania kwenye science na advanced mathematics, shule za kata, moja Sengerema, nyingine ya Tanga inaitwaje ile? Inaitwa shule nyingine ya Tanga. Kwa hiyo sisi hatuangalii, tunataka tu Mtanzania wa mfugaji wa mkulima anapata fursa. Hawa waliofanya vizuri wanapelekwa nje kwenda kusoma degree ya kwanza, sio mkopo, unalipiwa kila kitu. Tumeshapeleka 16 chuo kikuu Johannesburg, na wamesindikizwa na Profesa Lilian hapa, huyu hapa. Wameenda kule, wamepokewa na balozi wetu walioko South Africa, yuko airport pale anasubiri mwanafunzi, hazina ya taifa. Mwanasayansi si mchezo bwana. Balozi yuko pale anakupokea. Maprofesa wawili waliondoka hapa, wameenda nao, wamepokewa na viongozi wa chuo, wamekabidhiwa, wametulia. Kazi kwako, soma, serikali inakulipia kila kitu. Hawa wanaenda kusoma masuala ya kitu kinachoitwa data science, akili unde na sayansi za namna hiyo, Akili unde ndio vitu ambavyo vinakwenda kwa kasi sana duniani. Fursa kubwa sana za kazi duniani zitaibukia huko, na fursa nyingi za kazi zitapotea kwa sababu zinachukuliwa na akili unde. Akili unde ni akili iliyoundwa na binadamu, ndio inaitwa unde, artificial intelligence. Kwa hiyo ukifanya vizuri unapelekwa. Wengine 34 wako pale Nelson Mandela African Institute of Science and Technology, 34 hao nadhani mwezi wa 8 tunawapeleka Ireland. Unapanda ndege, unaenda zako, utapokewa na balozi wetu, unapelekwa na maafisa, unaenda kusoma. Hii ndio thamani tunaanza kuiweka kwenye sayansi. Hii ndio thamani tunaweka kwenye sayansi, na wote wanaosoma sayansi walielewe hilo. Matunda yake hatutayaona kesho, itachukua muda. Tusipoanza na kufanya hivyo mfululizo, hatuna matumaini mbele ya safari. Nimesema China, nadhani vile vipaumbele vinne ambavyo mojawapo sayansi na teknolojia walivitamka rasmi nadhani mwaka 1963. Wameving'ang'ania, hawakuyumba, hawakubadilika, wameenda navyo sasa hivi. Sasa hivi wanakwenda kwa kasi kubwa sana kwenye sayansi na teknolojia. Wako katika mbio kubwa na mataifa mengine kwenye sayansi na teknolojia. Kwa hiyo wanafunzi watakaofanya vizuri sana kwenye combination za sayansi form 6, wengine watapelekwa kusoma. Sisi tumeita Samia Scholarship Extended, yaani tuna extend nje ya mipaka, unakwenda kusoma nje na mnapelekwa kwa pamoja, usiende mmoja. Na kabla hujapelekwa nje, tunaenda tunaweka pale, kuna chuo kikuu pale Arusha kinaitwa Nelson Mandela African Institute of Science and Technology. Ni kizuri sana, hakifundishi wanafunzi wa degree ya kwanza, ni masters na PhD tu. Lakini pale tunaweka kambini, mnakaa pamoja, mnakula, mnazoeshwa, mnaelezwa umuhimu wa ukienda nje unaishije, maisha huko nje yakoje, mnapigwa na uzalendo. Mnakula wakati mwingine nauma na kisu, ingawaje kula na mkono inanoga zaidi, lakini unafundishwa hivyo. Siku nyingine umeenda mahali unakula, au vipi jamani? Au vipi? Tunakuandaa vizuri, tunakupa maadili kwamba ukienda kule usije ukaingia kwenye mkondo mwingine ukabadilika sana. Nenda ukiwa Mtanzania. Tunakutafutia passport sisi serikali, tunakukabidhi passport yako, na ukienda unapelekwa. Bwana Samia oye! Ndio mambo yenyewe hayo. Kwa hiyo hilo ni muhimu na ningependa mlielewe ili wote msome kwa bidii masomo ya sayansi. Hili nalisema kwa wanafunzi wote Tanzania na kwa wazazi wote Tanzania kwamba fursa hiyo ipo. Ilikuwepo zamani miaka 60, tulikuwa nyuma sana, serikali inapeleka watu nje, mara nyingi walienda kusoma nje kwa msaada wa zile nchi ambazo tunaenda kusoma. Hapa serikali imetenga budget. Na of course tunaongea na wale kidogo watupunguzie ada, wanatupunguzia, na tunatafuta fursa nyingine kama watalipia wao zote kwa ujumla wake. Lakini watu wakasome waone dunia ikoje. Vyuo vyetu vipo vinatoa elimu, lakini wanasema tafuta elimu hata wapi? Hata wapi? Tafuta elimu hata wapi? Hata China au vipi? Wachina wenyewe wanaenda kutafuta elimu, hata Tanzania wanakuja kusoma Kiswahili, wanaenda Marekani kwenda kusoma, sembuse sie tutajifungia hapa tuache kwenda nje. Kwa hiyo fursa hiyo, ndugu zangu, wanafunzi wetu, mabinti zetu, ipo, na tungependa tuone mabinti wengi zaidi wanaenda. Nilichofurahi wakati tunawaga pale Dar es Salaam, walioongea vizuri sana, yule binti anaitwa nani? Monica. Alafu binti mwingine alikuja nikamuuliza, sasa ukienda huko kuta wenzako wana akili wanaenda kwa kasi sana wakakushinda utafanya? Anasema hawezi kunishinda mie. Yule binti anasema hawezi kunishinda. Anajiamini na na uhakika atafanya vizuri sana. Kwa hiyo siku ya leo tukumbuke haya mambo ambayo serikali imeyaweka, hizi fursa ambazo imeziunda kwa ajili ya wanafunzi wetu kuwekeza katika sayansi, tuzitumie na tuendelee kama taifa kuwaenzi na kuwaheshimu wanasayansi. Sasa mimi sikusoma sayansi, kwa hiyo usije ukasema najipendelea, najifagilia, sijasoma. Mimi sio kama Mheshimiwa Mary Prisca Mahundi, engineer. Lakini kazi yetu tunajua maendeleo yetu yanahitaji wanasayansi. Maendeleo yetu yanahitaji madaktari wazuri ili tuweze kuishi vizuri. Na wale ambao wanabeza elimu, namalizia hapo, na hasa wanaobeza sayansi. Rafiki yangu mmoja aliniambia, wasomi ndio wameharibu nchi. Nikamwambia kweli? Nikamwambia sasa ukitaka siku unapanda ndege usikubali msomi aendeshe.
Chukua aliacha shule darasa 7 arushe hiyo ndege ndio mtafika. Wasomi ndio wameharibu nchi yao. Ukienda hospitali na mwanao anatakiwa kufanya operation, tafuta darasa 7 ashike kisu ampasue. Heshimu elimu na tuwapiganie watu na kuwahimiza wasome. Hata kama kuna wasomi wawili watatu wamekengeuka. Wanasema nini moja ikioza kwenye tenga? Ni kweli wote wameoza? Na ambao hawajasoma huwa hawajaoza? Si sote tu kama binadamu wako waliokengeuka huku na huku, lakini elimu ndio ufunguo wa maisha, tunafahamu na hilo hatuwezi kulipuuza, na haitosaidia mtu yoyote kutukuza ujinga. Haitosaidia nchi yetu tukiwa tunatukuza ujinga kwamba ni fahari kutokusoma. Tusome kwa sababu vitabu vya dini vyote vinasema. Nadhani kimoja kinasema mshikeni elimu simwache afanye nini? Wengine wanasema someni, utafuta elimu hata wapi? Basi hata vitabu vya dini hatuviheshimu jamani. Tutafute elimu, tusome kwa bidii, na wale ambao wamesoma ni muhimu sana tuishi vizuri, tuweze kuwa kioo. Yaani role model, tuwe kioo, watu waone fahari ya kusoma. Lakini mmoja wapo asipokuwa kioo, haina maana tuache kusoma.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.